Kutana na Hoyce Temu katika Tanzania yetu, kwa jamii yetu, mahali popote na kwa mtu yeyote. Hii ni katika kuwapa faraja wanaostahili faraja, kuwaonyesha upendo.
Mtazamaji, ni kipindi kingine cha Tanzania Yetu tukinguruma siku ya leo kutokea jiji la Dar es Salaam, eneo hili la Mwananyamala, mtaa wanauita mtaa wa Bofu. Tumekuja kuzungumza na Mtanzania mwenzetu kama ilivyo ada ya kipindi cha Tanzania Yetu. Lakini kabla hatujaingia katika nyumba yake, tungependa kuwakumbusha vitu vichache. Cha kwanza ni namba ya simu inayopita sasa katika luninga yako. Ni namba ya maoni, ni namba ya kutuma ujumbe, sio namba ya kupiga, kwa sababu tumekuwa tunapiga simu kila wakati, tunazuia Watanzania wengine kutufikia, lakini vile vile hatuwezi kurekodi maombi yako, maelezo yako kwa simu. Kwa hiyo hakikisha unaandika ujumbe kwa namba unayoiona hapo. Swala zima hapa ni sisi kuangalia jinsi ya kujisaidia wenyewe kuliko kusubiri kipindi cha Tanzania Yetu. Maombi ni mengi sana, yanafika hadi 100,000 kwa mwezi. Hatuwezi kuwafikia wote, ikizingatia kwamba kipindi cha Tanzania Yetu ni kipindi cha dakika 30 na kwa wiki ni mara moja. Kwa hiyo hatuwezi kuwafikia Watanzania wote wenye maombi. Tunachagua maombi ambayo yana umuhimu sana. Tunaendelea. Tunakwenda kuzungumza na Mtanzania mwenzetu, na siku ya leo ni msichana wa miaka 27 ambaye amemaliza kidato cha 4, amezaliwa na ulemavu lakini anapambania maisha. Changamoto za maisha katika familia yake. Mama ndiyo baba, mama ndiyo kichwa, mama ndiyo mlezi, mama ndiyo mzazi. Bado inaendelea kuidhoofisha familia hii, lakini hawajakata tamaa. Basi ongozana nami, niko naye Awadhi Jumbe, naitwa Hoyce Temu. Tumsikilize mtoto huyu na familia yake kwa ujumla wake. Kipindi ni Tanzania Yetu, tunatokea jijini Dar es Salaam siku ya leo.
Kutana na Hoyce Temu katika Tanzania yetu.
Watazamaji, tayari tumekwisha ingia katika nyumba hii na familia ambayo ilitutafuta kama nilivyowaambia mwanzo, na tumekuja kuwasikiliza kwa sababu kipindi chetu ni kipindi na ni sauti ya Watanzania. Basi jiungeni nasi tuanze kusikia hadithi yao wanayotaka kuzungumza na nyie Watanzania. Kushoto kwangu nimeketi na mama mzazi wa watoto kadhaa, lakini mtoto wake mmoja aliyetuleta hapa ambaye ndio Loyce aliyeketi kushoto kwa mama yake mzazi, na kushoto kwa Loyce ameketi mdogo wake Loyce wa kiume ambaye pia tutazungumza naye, lakini tutamaliza pia na mmoja wa watoto wa wenye nyumba wapangaji, watuelezee mambo mbalimbali ambayo wanaishi na familia hii na kama kuna chochote kile ambacho tunahitaji kukijua, kwa sababu ukipata sauti nyingi ndio unapata maelezo mengi na unakuwa unaijua familia zaidi, na tunajua ni kitu gani tunaweza kufanya kuisaidia familia hii. Moja kwa moja nazungumza na mama yake Loyce, ambaye Loyce ndio mtoto wa kike ambaye ana ulemavu, na atatuelezea ulemavu wake, na atatueleza mafanikio yake, lakini vile vile na changamoto. Ujitambulishe mama, unaitwa nani na eneo hili hapa Mwananyamala unaambiwa mtaa wa Bofu, katika nyumba hii umeishi kwa muda gani?
Mimi naitwa RESTITUTA Paulo MBYALU. Katika hii nyumba nimeishi huu mwaka wa 12. Huu mwaka wa 12 naishi katika nyumba hii na familia yangu, wanangu hao hapa wawili.
Tuelezee familia yako.
Mwanangu wa kwanza ndio huyo Loyce mlemavu, na wa pili ndio yule pale Zakaria alikuwa anasoma hapo Makumbusho, amemaliza mwaka jana form 4.
Nani amemaliza Makumbusho?
Zakaria.
Na Loyce?
Loyce alikuwa anasoma, kasoma Jeshi la Wokovu, alivyofaulu akasoma Jangwani Sekondari, kamaliza 2016. Alipomaliza shule Loyce akawa bado anaendelea anapenda kusoma. Nimehangaika kutafuta kwenda serikali za mitaa, kwenda huku mkoani, kienda mkoani narudishwa na Loyce. Ikafikia siku tukakutana na mwalimu wake Loyce kwa mkuu wa mkoa. Akasema nenda tu jitahidi uende kwa mkuu wa mkoa, utakuja kukaa pale shuleni, tutakuwa tunakupeleka chuoni na kukurudisha. Lakini kila tukienda tukawa tunarudishwa tu mlangoni, hatufiki kule kwa mkuu wa mkoa. Nendeni.
Ukisema chuoni, chuo gani?
Huyu alikuwa anataka kwenda chuo cha, alikuwa anataka kusomea kompyuta.
Unajishughulisha na nini hapa mama na baba, watoto wao yuko wapi?
Hawa watoto baba mwenyewe, mama mwenyewe, na nauza mahindi. Huyu hapa babake alimkataa alivyozaliwa, alikuwa mlemavu, akasema mimi sitozaa mtoto mlemavu.
Kuendelea katika maisha yake, babake alipata stroke akafariki. Yule pale babake naye hata sijui hata alipo. Hata sasa hivi ukiniambia nimtafute babake sijui. Ila tu nashukuru wenye nyumba yangu mimi naishi nao vizuri, ndio wanaonisaidia.
Kwa hiyo shughuli yako kubwa ni nini ambayo inakupatia kipato cha kila siku?
Shughuli yangu kubwa mimi nauza mahindi na kuwafulia watu, au mtu akitaka nikamfanyie usafi ndani, kumuoshea vyombo, ndio shughuli zangu ninazozifanya hapa.
Na ukisema kuuza mahindi ni mahindi gani?
Mahindi ya kuchemsha.
Ah, unatembeza.
Natembeza lakini sitembezi maeneo ambayo kutokana na huyu hapa hawezi kitu chochote. Yaani huyu hapa hawezi kuingia kule chooni peke yake wala kubeba kitu chochote. Akitembea naona yeye madonda. Alishawahi kuanguka kule chooni, aliteleza kwa sababu bibi kaeka tiles kule. Hasa huyu kubadilisha viatu, avae viatu vingine hawezi. Kwa hiyo tu alipewa awe anaingia na viatu na kuoga na ikiwa stuli. Alikuja aliumia kipande hiki hapa. Tulienda kumshona pale hospitalini 25,000 ile bibi alitoa kwa sababu alipoumia kule chooni. Kwa hiyo akitembea huyu, akianguka huyu hawezi kufanya hivi, anageuza mikono. Ili huu mkono hapa kishaumia zaidi ya mara 6, unaona, sinaona vidonda vingine vijapona. Anaweza akatembea tena akajikwaa akafika mahali. Kwa hiyo mtoto mimi nilimzaa na ulemavu.
Alivyozaliwa tu tayari
Nimemzaa na ulemavu wake hivyo, alikaa mwaka mzima hajakaa kitako. Alipokuja kukaa kitako huyu mtoto akawa hajatembea miaka 12. Alivyo miaka 12 ikabidi wakananiambia nimpeleke tu shule, na yeye mwenyewe kila siku alikuwa analilia kwenda shule, ikabidi nimpeleke kule Jeshi la Wokovu. Bahati nzuri ule mwaka naanza kumpeleka shule akaanza kutembea hivyo. Basi ndo akasoma miaka 7 ikaisha, akafaulu. Akili anazo, lakini tena changamoto ndio pesa kwenda mbele kumsomesha mbele sina. Ndio.
Ulitutafuta, tumefika. Watanzania wanakusikiliza. Nini ombi lako?
Ombi langu mimi hapa, kwanza changamoto nadaiwa kodi. Kwa hiyo
Kiasi gani? Ya muda gani?
nadaiwa kodi ya miaka 2, tunalipa 35,000 kwa mwezi.
Yaani umeshaishi miaka 2 hujalipa kodi.
Ndio.
Na mwenye nyumba amekuacha.
Mwenye nyumba ananiambia wewe endelea kukaa, tunajua siku yote Mungu atakusaidia utapata. Kwa sababu nishakaa na wewe siku nyingi, hizi ni changamoto ambazo zimejitokeza sasa hivi. Kwa hiyo endelea kukaa, najua siku yote Mungu atakusaidia utapata. Sijakaa na wewe vibaya na nashukuru wananivumilia. Hata Zembwela alivyonitembelea nilimwambia hivyo hivyo. Zembwela akasema basi huyu mama Mungu ambariki, na katika sala zangu na maombi yangu yote nitakuwa namfikishia huyu mama kwanza mwenye nyumba.
Mwenye nyumba.
Lakini kwa
Kwa hiyo biashara yako ya mahindi haifanyi kazi, hailipi.
biashara yangu ya mahindi nilikuwa nafanya kazi kutoka nini, nilikuwa nauza mahindi napata hela ya kula, lakini nilikuwa nawafulia watu napata hela ambayo naweka na lipa kodi. Lakini sasa hizi tenda za kufua hakuna. Katika hii miaka miwili tenda za kufua zimekata sana.
Kwa hiyo ombi lako umetuita hapa kwa ajili ya kodi. Na nini kingine?
Kwa ombi langu kwenye kodi, na huyu mwanangu naomba tu asaidiwe, maanake jinsi alivyo hivi, yani kazi zote hapa nafanya mwenyewe. Na siwezi kusema mtu anigie kibarua nifanye niende narudi, nitakuja kula nini? Siwezi. Ndio kazi zangu hizi za kuzunguka hapa hapa, namwangalia huyu kama sipo wenyewe wao wakiwepo kwenye nyumba wananisaidia. Nashukuru nimeishi nao vizuri huu mwaka wa 12. Ndio maana hata watu wengi wakija hapa wanajua huyu bibi mimi mamangu, yule kaka ambaye mke wake ndio huyu na huyu dada ambaye mtu wa kwetu, wanajua mimi yani ni familia moja na hao.
Ikatokea Watanzania wamekusikia na wanataka kukuchangia kusudi ufanye biashara ambayo itakuletea kipato zaidi na kuweza kujilipia kodi mwenyewe, kwa sababu tukisema tu naomba kodi haitasaidia, watataka kuona unajishughulisha. Ni biashara gani ambayo unadhani unaweza kuifanya kwa umakini zaidi na kuingiza faida, kuachilia mbali hiyo biashara yako ya kuchemsha mahindi?
Kwa sasa hivi biashara naona ngumu, labda ningepata kama hivyo kitendea kazi, kitega uchumi chochote kama bajaji au pikipiki inisaidie ile nazungushwa, maana huwezi kukosa abiria kwa siku wawili watatu, na wewe unapata riziki. Lakini kusema biashara tu kama sasa sana biashara zetu sasa hizi nikopeshe, unamkopesha mtu ukimfuata mawili, mpeane ile riziki au mwanze kugombana.
Ni kitu gani ambacho Mama Loyce, toka umempata Loyce hadi leo hii umepitia mambo mengi, lakini kuna mambo ambayo umejifunza ambayo labda unadhani wanawake wenzako, kuna wanawake wanakusikiliza sasa hivi ambao na wenyewe wanapitia changamoto kama hizi, tena watoto wao labda wakiwa wadogo kabisa.
Ndio. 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 Kama hivi.
Loyce tayari ashakuwa mkubwa, amefika mpaka form 4. Ni kitu gani ambacho umejifunza ambacho unataka kuwaambia wanawake wenzako ambao wanapitia hali kama hii?
Wanawake wenzangu, tupambane kama ninavyopambana mimi, ninavyohangaika, nafua, nachotea maji watu, tuna nani, lakini sasa ndio kipindi cha mwisho maisha naona yanazidi kunibana, na yule naye keshamaliza shule, hela sina, basi da. Kwa hiyo mwanzo nimejitahidi sana, simewasomesha wote wawili hawa, nahangaika ninachopata. Sasa saizi hali naona imekuwa ngumu, ndio maana kuta nayumba.
Katika suala la watoto wanaozaliwa wa namna hii, wengine wanakutwa watu wengi wanakuwa wanawahusisha sana na mambo ya kishirikina. Yalisha kukuta haya?
Mimi sijaenda kwenye ushirikina. Mwanangu nilikuwa nampeleka Muhimbili tu CCBRT. Nimempeleka Muhimbili kwa macheza sana huyu, na hii kipindi cha mwisho nilienda CCBRT. Hata juzi alitupigia simu CCBRT, vipi Loyce anafanya kazi gani? Nikamwambia Loyce yupo tu. Ah, sawa, tunataka tujue mwenyekiti wa walemavu wa CCBRT anatujua, huwa anatuitaita sana. Basi ndio hivi tunahangaika hangaika, kama tutapata kiajira chochote tutakuita, ndio hamna kitu. Sasa mimi hapa huyu sasa anachoka kwa sababu mimi sina yani shughuli ile ya kwenda mbali zaidi ya kukaa karibu sana na huyu. Kwa sababu akienda chooni pale inabidi umshike mkono pale umpandishe. Akiteremka pale umteremshe, maji umwekee, chakula umwekee. Hasa huyu mdogo wake mtoto wa kiume huwezi kuwa kutwa anamhangaikia huyu.
Pole sana mama na asante sana.
Haya, sawa.
Mtazamaji, tunakwenda kuzungumza na Loyce, mtoto sasa hivi nimuite msichana huyu ambaye amezaliwa na ulemavu na amesoma hadi kidato cha 4 na ana yake ya kuzungumza na sisi. Tunaomba kidogo tuwe makini kumsikiliza kwa sababu ya hali yake ya ulemavu, anashindwa kuzungumza maneno yakasikika kwa kamili, lakini pale tutakapoona tunashindwa kabisa tutaweza kuwatafsiria kiundani.
Kutana na Hoyce Temu katika Tanzania yetu.
Mtazamaji, kama nilivyosema, sasa tuko na Loyce, msichana ambaye ana ulemavu na atazungumza na sisi. Ana uwezo wa kuzungumza, lakini kama nilivyowaambia kidogo maneno yake hayatoki sawa kwa sababu ya hali yake ya ulemavu. Ujitambulishe jina lako kamili na utuambie una miaka mingapi.
Jina langu Loyce Tita Douglas, nina miaka 27.
Loyce Douglas, Peter Douglas
Douglas.
Bogas. Una miaka 27. Hauonekani mwenyewe, unaonekana bado mdogo, eh? Tuambie Loyce, lini ulikuwa na miaka mingapi ulijitambua kwamba una ulemavu?
Nikiwa na miaka kama 10 hivi, kama 7.
Kama 7 au 10?
7.
7. Na ilikuwaje siku hiyo, unakumbuka? Nini kilikufanya ukahisi kwamba hali yako tofauti na watoto wengine wa kike?
Wakati huo nilikuwa najielewa, nilikuwa nimetoka Chugunu kwa ajili ya kutazaa, nilikuwa natazaa tu.
Unasema ulikuwa unatoka Sugu huku. Ulikuwa bado hujaweza kusimama. Ndio ukaona uko tofauti. Baada ya hapo ulizungumza na mama, ulizungumza na nani kujua ukweli wa hali yako?
Nilizungumza na mama. Akaniambia we toka nimekuzaa ulikuwa unatayari utade moja.
Walikuwa
Ninatayari utade moja.
umeparalyze Upande mmoja.
Nilikuwa kazi yangu kulala tu. Ndo akawa ananipeleka kwa Nana Cheza.
Mama Cheza.
Muhimbili wakati huo dule.
Muhimbili.
Ndo nikaja kukaa baada ya miaka moja nikakaa chini.
Tuongee kuhusu shule. Ulisoma shule ya msingi wapi?
Jeshi la Wokovu kula chini kule.
Jeshi la Wokovu Baada ya Jeshi la Wokovu ukaenda wapi?
Ugulani. Jangwani.
Jangwani Sekondari. Ulisomea nini? Au ilikuwa ni form 1 tu mpaka form 4 ile overall?
Nilisomea nilichukua kozi ya art.
Arts. Matokeo kidato cha 4?